Nitakuonyesha jinsi ya kuandaa strawberry za chocolate. Karibu. Kwanza kabisa nitaanza kukata chocolate yangu katika vipisi vidogo vidogo. Kwa hiyo kwa mfano umenunua hizi chocolate za kawaida, kwa hiyo inabidi uzikate katika vipisi vidogo vidogo ili iwe rahisi kuyeyusha. Au unaweza ukanunua hivi ambavyo ni vimeshakuwa katika vipisi vidogo vidogo. Na hizi unaweza ukazikuta kwenye supermarket au maduka yanauza vitu vya kutengenezea keki. Kwa hiyo unaweza ukanunua hizi ambazo ziko kwenye vipisi vidogo vidogo au ukanunua chocolate ya kawaida afu ikatakata kidogo kidogo. Kwa hiyo unachukua tu kisu chako na vivunja kidogo kidogo ili iwe rahisi kuyeyusha. Na katika kuyeyusha nitatumia microwave, ndio njia rahisi ya kuyeyusha. Kwa hiyo hakikisha unakata vipisi vidogo vidogo, hii inakuwa ni rahisi kuyeyusha. Na sio kwamba ukitumia nzima hivi haitayeyuka, lakini kwamba itachukua muda. Kwa hiyo ni vizuri kuivunja vunja hivi. Kwa hiyo kwanza kabisa inabidi kuyeyusha chocolate yetu. Unavyoona nimeshakata kwenye vipisi vidogo vidogo. Sasa nitaweka kwenye kibakuli afu niyeyushe kwenye maji. Kwa hiyo utaweka kwenye chombo chako ambacho kinafaa kutumika kwenye microwave, afu tutaiyeyusha. Inabidi uyeyushe taratibu. Kwa hiyo sasa nitaanza kuyeyusha chocolate yangu kwenye microwave. Tutaanza na dakika moja. Kwa hiyo utaseti dakika moja, baada ya dakika moja utaikoroga, afu tena utaseti dakika 30, sekunde 30. Baada ya sekunde 30 utaongeza tena sekunde 30. Inabidi kuziyeyusha taratibu ili usije ukaharibu ile chocolate yako. Kwa hiyo baada ya dakika moja unaweza ukaona jinsi ilivyoyeyuka. Kwa hiyo sasa nitaongeza dakika 30, nitaongeza sekunde 30. Hizi sekunde na dakika zinachanganya. Kwa hiyo nitaongeza sekunde 30. Haitakiwi iwe na moto mkali, taratibu. Kwa hiyo sasa ukishaona kwamba chocolate yako imeyeyuka, unaona ilivyokuwa nyepesi, inakuwa iko tayari. Kwa hiyo jumla inakuwa ni kama dakika 2, lakini unaanza kwa dakika moja afu unaenda sekunde 30, unakoroga afu tena unaongeza sekunde 30 ili kuhakikisha chocolate yako inakuwa kama kimiminiko. Basi chocolate yangu iko tayari, nitaanza kuandaa strawberry za chocolate. Kwa hiyo sasa nitaanza kuzichovya strawberry zangu kwenye chocolate. Kwa hiyo unazungusha tu hivi, unaichuja kama unatoa ile excess, ile iliyozidi, afu unaweka kwenye sahani yako. Kwa hiyo nitaendelea na hii shughuli mpaka nivimalize. Kwa hiyo ukishavichovya vote utaviweka kwenye friji kama nusu saa ili iweze kuganda vizuri, yani kama ving'ang'aniane. Kwa hiyo unaweka kwenye friji nusu saa, zinakuwa ziko tayari. Na kama unataka kuviremba, basi unaweza ukachukua chocolate nyeupe ukaiyeyusha, afu unavipitishia vimstari vyeupe. Kwa hiyo ni urembo wa ziada kama unataka kuongezea madoido. Kwa hiyo unaona jinsi inavyopendeza na urembo mweupe. Kama unavyoona strawberry zangu za chocolate ziko tayari. Ilikuwa ni rahisi kuziandaa. Unayeyusha chocolate kisha unazichovya, unaziweka kwenye friji nusu saa, basi strawberry zako za chocolate ziko tayari. Na pia ni vizuri kutumia ile karatasi, unaweza ukalipata kwenye sehemu wanazouza vitu vya kutengeneza keki. Kwa hiyo karatasi ukiitanguliza chini inakuwa ni rahisi kuzitoa kwenye sahani baada ya kuziweka kwenye friji. Natumaini utakuwa umeenjoy segment hii ya Food for Fun. Kama umependa usiache kulike, subscribe, una swali uliza kwenye comment. Bye bye.